Golikipa wa timu ya taifa ya Norway Helsmith aliibuka shujaa hapo jana katika mchezo wa fainali baada ya kusevu penalti mbili na kuiwezesha timu yake kutinga katika fainali, na sasa watavaana na timu ya taifa ya Ujerumani Jumapili tarehe 28 ya mwezi huu. Norway ambayo ilipata goli la uongozi mapema kabisa kipindi cha kwanza kupitia beki wake Marit Christensen, lakini zikiwa zimesalia dakika 3 kwa kipenga cha mwisho, Marianne Knudsen wa Denmark alifunga goli la kichwa na kuisawazisha timu yake ya taifa ya Denmark. Norway sasa wanajipanga kukabiliana na mabingwa watetezi Ujerumani mwishoni mwa juma hili, ambapo katika hatua ya makundi Norway waliwatandika Ujerumani kwa goli 1-0. Mabingwa wa Ulaya na Bundesliga Bayern Munich hapo kesho wanataraji kushuka dimbani Signal Iduna Park kuwavaa Borussia Dortmund katika mchezo wa Super Cup kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Bayern chini ya kocha Pep Guardiola wanachagizwa na ushindi wa goli 2-0 waliopata dhidi ya Barcelona katika mchezo wa kirafiki katika uwanja wao wa nyumbani wa Allianz Arena. Borussia Dortmund wanaingia uwanjani na kumbukumbu mbaya dhidi ya Bayern Munich kwa kulala kwa magoli 2-1 katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu uliopita katika uwanja wa Wembley nchini England mwezi Mei. Timu ya Liverpool imewasili leo Bangkok nchini China kwa ajili ya ziara ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda huko nchini England. Liverpool ikiongozwa na kocha Brendan Rodgers, kapteni Steven Gerrard na mtukutu Luis Suarez itacheza mchezo mmoja wa kirafiki Jumapili hii kabla ya kurejea nyumbani, na huo ni mchezo wa pili, kwani katika mchezo wa awali walichomoza na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Melbourne ya Australia. Tukielekea kule nchini Hispania, klabu ya Barcelona jana imemtambulisha rasmi kocha mpya wa klabu hiyo Gerardo Tata Martino baada ya kuingia naye kandarasi ya miaka 2 akitokea Old Boys ya Argentina. Tata ametoa mikoba ya Tito Vilanova ambaye ameibwaga manyanga kuinoa timu hiyo ya Barcelona baada ya kusumbuliwa na maradhi ya kansa. Mara baada ya utambulisho huo kwa mashabiki na waandishi wa habari hapo jana, Tata amesisitiza mchezaji Cesc Fabregas hauzi kokote msimu huu.